E bwana, huenda mwaka 2023 ukawa ni mwaka ambao umekuwa wa mafanikio, lakini vile vile umekuwa mwaka wa kujihisi kurudi chini ama kurudi nyuma tena kwa msanii Burna Boy kutoka Nigeria. Je, nini ambacho kimetokea kwa Burna Boy mpaka tuna discuss story hii? Tafadhali karibu sana wewe mtazamaji wa The Highlands Creations East Africa, ambao tuko hapa kukujuza yale yote ambayo hauyafahamu katika nyuzi za burudani, muziki na vitu vingine kama hivyo. Na mimi naitwa Southboy, niko hapa kukujuza hayo yote. So kwa wale ambao hawaja subscribe, tafadhali chukua nafasi hii ya sekunde chache hizi ambazo tunazungumza haya, kugusa maneno mekundu uliandika subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi, na kama hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea hapa katika The Highlands Creation East Africa, kwa sababu sisi tuko hapa kujuza mastori yote. So tukiendelea direct katika story yetu ya leo, story hii inamhusu Burna Boy, msanii ambaye amekuwa akifanya poa sana katika game ya muziki, na hii tuta date back mpaka miaka 2019 ambapo Burna Boy alifanikiwa kutoa albamu yake kali kabisa The Outside, au sio? Albamu ambayo ilibeba ngoma kibao, lakini ngoma moja ya Ye ilimfanikisha Burna Boy ku blow up na kufahamika sehemu nyingi sana ambazo alikuwa hafahamiki, lakini ilimpa mileage kubwa kwa sababu ile wimbo ilipata streams kibao, na so kujulikana kwake kukampa deals nyingi, na sasa hivi tunamuona Burna Boy hapo alipo, lakini safari yake of course imeanzia nyuma 2009, lakini 2019, lakini 2019 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kutokana na albamu yake Outside kumpeleka mbali zaidi ambapo hajawahi kupelekwa na muziki wake hapo before now. Leo tunazungumzia swala zima la Burna Boy ku headline show ambayo haijajaza. So record ya Burna Boy ipo hivi kama wote tunavyojua, Madison Square Garden yuko New York, ameshajaza Tottenham Hotspur, uwanja wao ule ameujaza, lakini pia amejaza Wimbledon. Burna Boy amejaza viwanja kibao, amejaza O2 Arena London, amejaza viwanja kibao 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 sana sana sana, na rekodi yake imekuwa nzuri siku hadi siku, lakini kidogo wiki iliyopita, katikati mwa wiki iliyopita kuelekea mwishoni, kuna show ambayo Burna Boy alikuwa ni headliner, yani yeye ndo alikuwa kwanza pale juu, na hii show ilifanyika katika BMO Stadium ya Los Angeles, kipande cha States Marekani, au sio? So Burna Boy alikuwa headliner wa hiyo show. Sasa yeye kama headliner wa show, tulitegemea kwamba kama watu watajua kwamba yeye ndio headliner, basi it's obvious kwamba angejaza kama kawaida yake, kwa sababu tumeona ameshajaza viwanja kibao. Last time nakumbuka alijaza kiwanja Burna Boy ilikuwa uwanja wa West Ham United pale England. Uwanja ambao unabeba watu takriban 80,000 na if I'm not mistaken, kama sio 70,000, 75,000 mpaka 80,000. So you can see the volume kwamba watu walikuwa ni wengi sana. So kitu ambacho kimetokea hapa juzi kati ni kwamba Burna Boy ame headline show ambayo haijajaza watu. Watu kwenye viti walikuwa wachache, lakini hata pale chini ambapo pale sehemu ya katikati ya uwanja ambapo ilitakiwa watu wajae zaidi, na penye pia palikuwa pana watu almost nusu, na space kubwa sana ilikuwa imebaki, na video ambazo zimevuja zimeonyesha huko nyuma kabisa watu hawajajaa, lakini pia upande wa viti watu vile vile hawajajaa. So issue ambayo imetokea ni kwamba blogs za Nigeria pamoja na fans wakaanza ku repost picha hizo na kuanza kulidiscuss swala hilo. Je, ni flopping time ya Burna Boy kama muda wake umeisha ama nini ambacho kinaendelea? So kuna back and forth za hapa na pale, ambapo Burna Boy naye pia ilibidi come out na kuanza kuattack wale blogs za Niger pamoja na fans ambao wao walikuwa wakisema show yake hiyo ambayo yeye ali headline na mwisho wa siku ikawa haijajaza. So shida inakuja pale ambapo watu wengi wanaamini kwamba Burna Boy ameshafanya makubwa sana na it's about time sasa watu wengine inabidi wa take over. Why? Sababu for the past 3 to 5 years kama sio 4 years, sidhani kama kuna msanii ambaye ame outstand masuala mazima ya shows na mafanikio kwenye music kutokea Africa kama Burna Boy, ukiacha kina Wizkid, kina Davido na wengine, upcomings kama kina Rema na wengine. So Burna Boy anasema kwamba alikuwa amepanda juu, lakini sasa hivi it's like kama anaelekea kushuka. Why? Kwa sababu haiwezekani yeye aka headline show na mwisho wa siku ishindwe kujaza. Na kama tunavyojua sasa hivi Burna Boy yupo katika ile hatua yake ya I Told Them Tour, ameshatoa CD yake na kuna miji mbalimbali ambayo ataitembelea hapa duniani kwenda kufanya show hizo. So tupo curious sana kujua show hizo zitaperform vipi, kutokana na kwamba hii ya kwanza ambayo amefanya States na sio kawaida, ameshindwa kujaza na yeye ndo alikuwa headline. So kuna huenda labda kuna factors ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa Burna Boy, watu wakawa wameshindwa kujaa, lakini point ya kusema kwamba Burna Boy ameshindwa kujaza show so ameanza kuflop, na yenyewe pia inaweza ika make sense kwa upande huo, kwa sababu at some point watu wanaamini kwamba Burna Boy ameshatesa sana, so it's about time now aanze kushuka. Lakini pia kuna zile story ambazo zinasema kwamba Burna Boy ameacha kufanya Afrobeat na alidisgrace Afrobeat juzi kati hapa aliposema kwamba Afrobeat haina content, ndio maana sasa hivi yeye anafanya samples za hip hop oldies one.
Ambazo zinateka zaidi wa Marekani, so hajafocus sana na soko la Nigeria. That's why wengine wanatoa sababu kwamba huenda labda hiyo ndio ikawa moja ya sababu ambayo imefanya watu wengi wasusie show zake. So what's your point on this one? Tuguse kwenye comments hapo chini utuambie, lakini pia usahau kulike na kushare. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, please gusa button mekundu ile kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, na kama hautopitwa na chochote ambacho kinaendelea kutokea katika The Highlands Creations, kwa sababu sisi tuko hapa kukuletea mastori yote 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 ambayo yanahusu burudani, muziki na vitu vingine kama hivi. So thank you so much for listening on this one. Kama umemiss video nyingine, zipo nyingi sana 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 katika channel yetu, pitia zote, usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau comment. But thank you so much, have a good time.